Nasara fi nabiyihim wahkum bima shita madhan fihi wahtakim. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumwadhimisha, kwa ajili ya kukumbushana mwenendo wake, kwa ajili ya kukumbushana sera yake, kutaja tarehe yake na kuzaliwa kwake. Ni kiumbe mtukufu ambaye utukufu wake umekamilika kwa nisba ya viumbe, kama alivyosema Imamu al-Busiri, fahuwa alladhi tamma maanahu wa suratuhu, yeye Muhammad huwa alladhi, yeye Muhammad ni ambaye tamma maanahu wa suratuhu, imetimia maana yake na sura yake. Manake shakhsia yake, ule ubinadamu wake ndo maana yake, ubinadamu wake, tabia zake, kila mahasini kwake yametimia, na sura yake pia, umbo lake, yeye alikuwa ni ahsanul khalqi. Asema thumma stafahu habiban bari'un nasab, kisha yule mwenye kuumba roho, mwenye kuumba viumbe, akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwa ni mpenzi wake, baada ya kuwa tayari ni mkamilifu wa umbo na tabia. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteua kuwa ni kipenzi chake. Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye aliyeumba viumbe wote na ndiye aliyemuumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye aliyempendelea akampa uzuri wote huo, alafu akamchagua kuwa kipenzi chake. Munazzahun an sharikin fi mahasinihi, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kutakaswa na mshirika katika mazuri yake. Vitu kama hivi uelewa, ukiwa mbovu lazima utaona ni shirki, lazima utaona ni kufuru. Ile kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam tamma maanahu wa suratuhu, alafu munazzahun an sharikin fi mahasinihi, mwenye kutakaswa na mshirika katika mazuri yake. Fajauharul husni fihi ghairu munqasim, ile jauhar, hakika ya uzuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam si yenye kugawika. Maanake kwamba una uzuri aliyoumbwa nao yeye, uzuri kama uzuri ule ni wa pekee aliyeumbwa nao, tofauti na vizuri vingine vyote ambavyo vimeshirikiana katika uzuri. Sasa ukisema munazzahun an sharikin fi mahasinihi, huwezi kuwa umeshirikisha hapo. Yeye katakaswa na mshirika sio katika ibada, katakaswa na mshirika si katika umungu, katakaswa na mshirika si katika ubwana, katakaswa na mshirika katika mahasin, katika yale mazuri aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa ikiwa kumetangulia kusema kwamba tamma maanahu wa suratuhu thumma istafahu habiban bari'un nasab. Huyu bari'un nasab huyu ndiye aliyemuumba.